You're bombing like a bomb with Giant Man.
Mwaka 2021 tarehe 21 mwezi Disemba, mwigizaji Arnold Schwarzenegger ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 75 na aliyekuwa mkewe aitwaye Maria Shriver mwenye umri wa miaka 67 kwa sasa walikamilisha talaka yao ambao waliifungua mwaka wa 2011. So baada ya miaka 10 ikawa imetimizwa rasmi na kila mmoja kuzishika hamsini zake, na kilichompelekea Maria Shriver mwaka 2011 mwezi Disemba tarehe 2 kufungua shtaka mahakamani la kudai talaka toka kwa Arnold ni kutokana na aliyekuwa mumewe huyo kubainika kuwa alimpatia ujauzito aliyekuwa mfanyakazi wao aitwaye Mildred Banner na kumzalia mtoto aitwaye Joseph Boyne ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 25 na mtoto huyo ni wa kiume. So hiki ndicho chanzo ambacho mwaka 2011 Maria akadai talaka toka kwa Arnold na mwaka 2021 talaka yao ikiwa imekwisha kukamilika. Sasa Arnold Schwarzenegger kwa mara ya kwanza wiki hii ameweza kufunguka aliyoyapitia, lakini pia licha kuachana kwao na aliyekuwa mke huyo, vile ambavyo waliendelea kuwalea watoto wao lakini kuishi in a positive way. Wiki hii Arnold Schwarzenegger alikuwa akifanya mahojiano na The Hollywood Reporter kuhusiana na Netflix CIA series mpya ambayo inaitwa Fubar ambayo ameweza kuhusu moja kwa moja, na kuna baadhi ya character ambazo amehusu humo ambazo ni kama zilihusishwa na reality ya kile ambacho kilitokea kumhusisha yeye pamoja na aliyekuwa mkewe Ann. Alipoulizwa na reporter huyo, sasa ndo akamefunguka na kusema kuwa kilichoigizwa kwenye Fubar Netflix series hii ambayo ameweza kuhusu ni tofauti na kile ambacho kilitokea kwenye uhalisi wa maisha yake, licha kuwa sometimes kipindi ambacho alikuwa anashiriki kwenye series hii alikuwa anahisi kama wana shoot documentary ya maisha yake, yani uhalisi wa maisha yake. Lakini pia akaweka wazi kuwa maisha ya ndoa yalivyokuwa pamoja na Shriver, yeye ndiyo chanzo kilichopelekea kufa kwa ndoa yao. Kwa mara ya kwanza nilipoachana na Shriver ilikuwa ni ngumu sana mwanzoni, lakini mwisho siku tu nikaamua ku move on kama yeye pia, na kwa sasa nina mpenzi wangu. Akasema kwamba ni physical therapist, huyu anaitwa Heather Megan, na anafurahia kuwa naye kwenye mahusiano. Lakini pia kuweka wazi kuwa licha kuwa aliachana na Shriver, lakini masuala ya malezi kwa watoto wao yalibaki pale pale, na walikuwa katika mahusiano mazuri sana, yanalibaki kama marafiki wa karibu kabisa, na kwa kila mmoja alikuwa akifurahia the way ambavyo alihusika moja kwa moja kwa malezi ya watoto wao. Arnold Schwarzenegger anasema kuwa licha ya yeye na aliyekuwa mke huyo kuachana tangu zamani, lakini walikuwa kihusu yani kukutana kwa pamoja kwenye sikukuu kama za Christmas, sherehe za birthday na hata kwenye Mother's Day, na kuweka wazi kuwa kama kungekuwa na tuzo za Oscar ambazo wanapatiwa watu ambao wamekwisha kuachana lakini bado wakaishi vizuri, basi wao wawili wanapaswa kupatiwa tuzo hiyo. Wawili hao kwenye maisha yao ya ndoa kuishi kama mume na mke walifanikiwa kupata watoto wanne. Mtoto wa kwanza anaitwa Catherine, huyu ni wa kike ana umri wa miaka 33 kwa sasa. Wa pili ni Christina wa kike ana umri wa miaka 31, na watatu anaitwa Patrick ambaye ana umri wa miaka 29, huyu ni wa kiume, na wanne ni Christopher mwenye umri wa miaka 25 na yeye ni wa kiume. Hii hapa ni SnS Management. Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.